Na mtazamaji, kitambulisho hicho ishara tosha. Tunazama katika taarifa za michezo na tunaangazia maswala tu ya vasha vasha. Rais William Ruto hii leo alianzisha rasmi mbio za magari ya WRC Safari Rally katika jumba la KICC jijini Nairobi. Mashindano haya pia yanaashiria mwanzo wa sherehe za Pasaka na wikendi ndefu. Madereva wa humu nchini wanaoongozwa na gwiji Carl Tundo aliyekuwa wa kwanza kuondoka akitumia gari aina ya Ford Fiesta. Mashindano haya yanafanyika kwa siku 4 na yatakamilika Jumapili mjini Naivasha. Tony Kwalanda anatueleza ni kwa nini madereva wa kimataifa wanataka mashindano haya yaandaliwe kwa juma moja kama ilivyokuwa enzi za kale.
PS. And at this time,
Rais William Ruto alivalia magwanda ya mbio za magari leo mchana kuashiria msimamo wa serikali yake kuendelea kuandaa mashindano haya. Alifanya mkutano mfupi na madereva wa kimataifa na wa humu nchini ambao walimsihi kuongeza siku za mashindano haya kutoka siku 4 hadi juma moja kama ilivyokuwa miaka ya 90 na 2000.
They want this rally to return to the 5 days that was before. Now we are doing 3 days, they wanted 5 days. Ababu Namwamba and your team, FIA and WRC, I think it is time you consider the request of our rally drivers.
Gwiji wa humu nchini Carl Tundo na dereva mwenza Tim Jessop walikuwa kwanza kuondoka kwa jukwaa wakitumia gari aina ya Ford Fiesta.
Of the Safari Rally. Have you heard from him?
Walifuatwa na bingwa barani Afrika Karan Patel na msaidizi wake Tosif Khan wanaoendesha gari aina ya Skoda Fabia.
We are absolutely happy, glad to have Kenya as one of only 13 rounds of the World Rally Championship Series, and indeed the only one on the African continent.
Madereva wengine wa kutoka nje ya nchi wanaotarajiwa kushamiri katika mbio hizi ni bingwa mtetezi Kalle Rovanpera wa Finland akitumia Toyota, Ott Tanak kutoka Estonia akiendesha Hyundai, Mbelgiji Thierry Neuville wa timu ya Hyundai na raia wa Japan Takamoto Katsuta akiendesha gari aina ya Toyota.
It's a legendary event. It's a special one, so it's always special to drive here. And all the fans here are amazing, a lot of people cheering for us. So I just like the atmosphere and the event itself. It's really cool one.
Kesho ni siku ya pili ya mashindano haya na madereva watazuru vituo vya Loldia, Geothermal na Kedong. Mbio hizi zitakamilika siku ya Jumapili na mashabiki wanahimizwa kusherehekea Pasaka yao mjini Naivasha wikendi hii. Tony Kwalanda, TV47.